Ujinga, kaendelee. Pita ndugu yetu. Mama sogea, jamaa pita na bodaboda. Angalia tunachanganya namna hii. Huu mchanganyiko unayefanya hapa ni tiba ya ajabu kweli kweli. Na utaona matokeo hapa hapa. Tunaendelea. Nashika kitu kinachofuata. Hii nimeshika ni karoti. Na mnalima sana karoti Uyole. Kuna kitu kimoja niwaambie. Ukienda hospitalini leo una changamoto macho hayaoni mbali. Daktari wa macho cha kwanza atakachokushauri, kanywe vidonge vya vitamini A. Vitamini A bora duniani inapatikana kwenye karoti. Kwa kama una macho hayaoni mbali, tafuna karoti mara kwa mara. Pana vitamini A asili inaondoa ukungu kwenye macho. Unalima wenyewe kutafuna hamtaki. Hii ni dawa kweli kweli, kwa sababu ndani yake kuna vitamini A. Tazama nachanganya pale. Nataka tuone baada ya mchanganyiko nini kinatokea. Na nyinyi mkachanganye kama mimi. Unasemaje ndugu yangu? Wewe umetoa kiingilio hapo. Ukiona na kuchelewesha si uondoke. Angalia siri inayofanyika pale. Waafrika huwa hatupendaji. Mimi natoa elimu ya msingi bure kabisa, hujanipa hata 100. Hujachangia hata mafuta kwenye generator. Alafu mimi naokoa maisha yako bure. Unaacha kunisikiza, umekaa mbali, eti anatafuta hela. Wewe ulitaka nitafute kinyesi. Pesa si ndio heshima ya dunia hii. Kila anayefanya kazi lengo lake apate hela. Padri atakula kwa ajili ya kanisa, shehe kwa ajili ya msikiti. Na ndio maana nikuulize wewe, toka umeanza kuishi Mbeya, uliwahi kuona lini mwezi wa kwanza na pili wanahubiri Injili? Wanaanzaga wakati wa mavuno. Wanajua kifuko hakuna hela. Utamwona mchungaji anafungua siku mwezi wa kwanza. Wanangoja mvune, kila mahali kuna mahubiri. Angalia siri inayofanyika pale. Na wakihubiri kidogo, mtolee pesa Yesu kwa Tigo Pesa. Yesu ana Tigo Pesa, ana namba ya NIDA. Angalia siri inayofanyika. Tunakwenda haraka haraka. Tunachanganya cha tatu. Vikifika saba mtanielewa. Maisha yetu tunakula sumu sana. Leo kuna mtu mwambie swali la kawaida. Unakwenda leo nyumbani kwako, unachukua ile majani ya chai, unachemsha, unakunywa bila kuchuja. Wewe hujui kama chai ukinywa bila kuchuja ina nicotine, inaathiri mfumo wa macho na moyo. Na ndio maana mama akiwa mjamzito anapokwenda kujifungua anabeba chupa ya chai ya rangi. Au nasema uongo? Ukinywa chai ya rangi uchungu unakuja unajifungua, kwa sababu kuna nicotine. Hata kama ulikunywa ukajifungua, ukinywa mimba changa zinakaa tumboni. Na ndio maana mimba zinaharibika bila utaratibu, kwa kuwa mnakunywa chai zisizochujwa. Na anayenibishia, kanunue majani ya shilingi 100 mawili, yachemsha yale machungu sana, usiweke sukari, usichuje. Mpe mwanamke mwenye mimba mwezi mmoja au miwili, akinywa mimba zinatoka. Sifundishi utoaji wa mimba, ila anaelezea madhara ya kemikali duniani. Angalia pale kitatokea nini. Tunaendelea kuchanganya. Nilianza na limao, nikaweka kitunguu maji, nimeweka karoti. Ngoja vifike saba utanielewa. Nataka mkafanye na tufanye mimi hapa. Ukila matunda utaishi na utakuwa na afya njema. Tunakwenda kwenye tunda lenye miujiza, wanaita tango. Sasa asiyefahamu, ukitaka kujua ni mzima ama mgonjwa, kipimo cha kwanza cha mwanadamu ni mkojo. Nenda kaamke kesho asubuhi, kojolea kwenye kopo, ufunge mkojo wako vizuri, weka barabarani. Akipita mtu wa bodaboda mwenzio msimamishe, mwambie ndugu yangu wa bodaboda, kwenye hili kopo kuna nini? Atasema kuna mtu amesahau petroli. Leo kuna mtu anakojoa mkojo kama petroli, alafu anajiona yeye ni mzima. Hizo ndio dalili za kufelisha figo. Nenda kanunue tango, usimenye. Tiba ya matango kwenye haya maganda. Tafuna kipande cha tango kisomenywa, kinasafisha figo na kongosho. Na ndio maana watu wenye maradhi ya sukari wanashauriwa wale matango mara kwa mara, kwa kuwa anasafisha kongosho na figo na kumfanya mwanadamu abaki kwa salama. Kuleni matango kwa afya na mnauza nyinyi wenyewe. Tazama tunachanganya pale. Nataka uone mchanganyiko utaleta faida gani. Alikuuliza rafiki yangu wa bodaboda, ukienda na abiria polini, bahati mbaya umekuta na tumbo la kuharisha, unatumia dawa gani? Flajili. Kwa kule polini kuna flajili kule. Nenda katafute majani ya pela. Mapela mnayafahamu? Chukua majani ya pela, ponda, weka maji kidogo, kunywa. Utafunga choo mara moja. Majani ya pela ni dawa bora kwa mtu anayeharisha kuliko flajili na sipromycin. Hayauzwi, hayana chemical wala hayana madhara kwa mtumiaji. Umeotwa na vinyama sehemu ya haja kubwa, wataalamu wanaita bawasiri. Kwenu mnasema makila, mnaendaga kwa waganga wanakata. Baada ya mwaka mmoja vinyama vinaota tena. Vinyama hivi vikimwota mama ni jambo baya. Anaweza asishike mimba ama akizaa watoto wanakufa, maana vinayo tabia ya kuua watoto. Hata dawa ya makila sio kukatwa. Wakikukata kwenye makalio kuna kinyesi, palipo na kinyesi kuna bakteria. Kwa kama unakatwa hauoshi kwa deto, unajitengenezea hatari ya kansa ya makalio, unatengeneza shida kubwa zaidi. Nenda kachimbe mzizi wa nyonyo. Mnyonyo mnaofahamu? Wanasema nyemba nyemba, imbono imono impulia inajiotea mabondeni bure. Chimba ule mzizi wa nyonyo ule, chemsha, piga siku tatu, vinyama vinakauka havioti tena. Kwa kuwa mzizi wa nyonyo ni antibiotiki, unafanya kazi kama Cristapen au Panadol injection. Hauuzwi, hauna chemical, haujawahi kuwa na madhara kwa mtumiaji. Yaani dawa tunaishi nazo lakini hatuzielewi. Ngoja nimalizie matunda sita tuone matokeo. Naomba mkachanganye hivi, mtayapata majibu. Ninakwenda kwenye chungwa. Kama mwili wako unawashwa, wanaita allergy ama mchafuko wa damu, amka kesho asubuhi, kula chungwa hilo kabla hujala kitu kingine. Inaondoa mchafuko wa damu. Na ndio maana ukilaza pale rufaa, unaambia mleteni mgonjwa machungwa, mbona waagizagi ndizi?
Wanajua kwenye chungwa kuna vitamini C, ukila inasafisha mfumo wa damu. Tazama tunaweka pale. Matunda ni tiba ya ajabu sana ukila kwa usahihi. Ngoja uangalie matokeo yake. Tunachanganya namna hiyo. Kila mwenye macho inampendeza aone, na mwenye akili timamu ajifunze. Lengo langu kuja hapa sio kutafuta pesa, kuwapa watu ufahamu kwamba mnaishi na dawa lakini hamzielewi. Mnakwenda kwa waganga mnapigwa hela mpaka mnaambulia umaskini. Angalia pale kinakwenda kutokea nini. Nashika kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu, kama una uvimbe tumboni ama kwenye kizazi, chukua kitunguu swaumu, punje moja, ichune kama unapika kwenye pilao, umeze kwa maji kama unameza kidonge. Ndani ya siku 3 inayeyusha uvimbe tumboni. Ili uamini nasema habari za ukweli. Hata kama una jipu liko nje, bandika kitunguu swaumu. Kesho ukiamka jipu limeiva na kupasuka. Una masikio yanayetoka usaha, ponda kitunguu swaumu, weka kwenye kitambaa kisafi, kamulia sikio la kushoto na kulia. Kesho ukiamka usaha hakuna tena. Una changamoto ya presha kupanda, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, huo na meza kapunje kamoja, baada ya wiki moja kapime, unakuta presha iko nomo. Vitu hivi tunauza wenyewe, lakini hatujui kama ndani yake kuna tiba. Mimi kazi yangu ni kuwapeni ufahamu. Tunachanganya pale. Kitatokea nini? Suna macho ama ni usiku? Mimi nataka nyinyi mpone, mimi nibarikiwe. Sisemi lazima upone, mimi sio Mungu. Anayeponya watu ni Mungu, sio mimi. Akitaka ufe, utachomoka mchana jua linawaka. Maana hakuna mtu ataishi milele duniani. Hata mimi nitakufa. Kitu ambacho siogopi duniani ni kufa. Ila mimi naogopa kufa kwenye hali ya dhambi. Maana nikiogopa nitakufa, na nisipoogopa nitakufa. Maana hakuna atakayeishi milele duniani. Nafsi ikiwa hai itauonja umauti. Kisichokufa ni mawe tu, maana hayana uhai. Tazama kitu kinachofanyika pale. Tunaweka hapa. Nataka nimalizie matunda mawili ya mwisho. Kijana njoo niletee yale matunda mawili. Leta mbegu ya parachichi. Kama una tatizo la kukojoa mara kwa mara usiku, yaani ukilala kidogo na kwenda kukojoa, nenda kanunue parachichi, toa hii koko ya parachichi, kausha, saga upate unga, unga wa mbegu ya parachichi, kijiko kidogo kwenye chai, tumia siku 2. Tatizo la kukojoa mara kwa mara kwisha. Fanyeni, mtayapata matokeo. Hata maparachichi mnalima wenyewe, wewe unakula tunda, mbegu unatupa. Kumbe unachotupa ndo kinachoponya. Unachokosa ni kufahamu mambo. Angalia tunakwenda kuweka pale. Nilikuwa naongea na watu leo, yaani mngejua vyakula vya asili na matibabu mngeviheshimu sana. Ila mbongo yeye anajua kula vya kizungu ndo kuendelea. Kumbe ndo vinawaueni kweli kweli. Angalia siri inayofanyika pale. Leo nitakupa mfano rahisi. Mama yangu mimi aliyenizaa yupo hai mpaka leo. Mama yangu ana miaka 88. Mimi leo na miaka 54. Nimezaliwa 1970. Mama yangu yuko. Mama yangu hajawahi kunywa majira wala hajui zina rangi gani, na amezaa watoto 12. Nyinyi mnayekunywa majira unaweza kuzaa mara mbili salama. Ukizaa mara ya kwanza, pili upasuaji. Kwa sababu wazungu wanawaletea vitu bure, kumbe mmebeba umauti. Mungu alisema mkazaliane muijaze dunia. Mzungu anasema kunyweni majira msizae. Kwa kuwa mnamwamini mzungu kuliko Mungu, na ndio maana mnagonga majira na zinawanyoosha kweli kweli. Angalia siri inayofanyika pale. Sijasema msinywe, kupanga ni kuchagua. Tunaweka namna hiyo. Niletee ile pilipili hoho. Twende na uniletee na nyanya chungu nimalize siri. Kama ni maji tunywe, maji ni uhai. Hii inaitwa pilipili hoho. Kwa mnayekosa choo, kanunue fungu la pilipili hoho, ikatekate namna hii, ichemshe, usiweke chumvi na mafuta. Ule mchuzi wake piga robo glasi, utapata choo mpaka ushangae. Inasaidia digestion. Ama kula kipande cha papai alau mara moja kwa mwezi. Haya mapapai matunda ni dawa nzuri sana kwa mtu anayekosa choo. Hata nyinyi kula mapapai si hamtaki. Wewe ngoja ukose choo, siku utumie nguvu kutafuta choo kwa nguvu, mgongo uchomoke, ndio utajua ujui. Maana ukitumia nguvu mgongo unatoka. Ukichomoka ule mgongo, operation 4,700,000 unazo. Wakati mapapai mnalima nyinyi wenyewe, kula hamtaki. Angalia tunachanganya pale. Nataka uone matokeo. Nini? Nimekusikia. Ameniuliza hivi, anasema wewe mzee, ulisema unatengeneza kuku kwenye kondo, mbona utoi tuone kama kuku atengenezeka tayari? Wewe toka umeanza kuwa na akili timamu, uliwahi kuona wapi kwenye kondo matoka kuku? Hata mimi najua hilo jambo haliwezekani. Yaani nilipokuja hapa nilijiuliza maswali. Nifanyeje watu wajae wasikilize mambo ya maana? Nikasema si wanataka ujinga. Nikianza na ujinga watajaa watu wengi. Kwa hiyo nilianza na ujinga, msimame watu wengi msikilize mambo ya maana. Kwa kama ulikaa hapo na ngoja nitengeneze kuku pale, utasubiri mpaka Yesu arudi. Maana hilo jambo halijawahi tokea duniani. Ilikuwa ni mbinu rahisi ya kukusanya watu. Kizazi hiki tulichonacho kinapenda ujinga kuliko mambo ya maana. Yaani hapa ningewaambia njoni wafundishe dawa mngekuja. Japo ni maisha yenu nyinyi wenyewe. Kusikia eti kondomu inatoa kifaranga umekuja mbio mbio. Unapenda kudanganywa kuliko kuambiwa habari za ukweli. Sikuja hapa kudanganya watu. Nisikilize upone. Namalizia matunda matatu ya mwisho, natoa siri, nafunga, naondoka. Angalia pale kwa makini, usije kasema nafanya mambo ya ushirikina. Hii nimeshika ni nyanya chungu. Kwa wale ambao mnasumbuliwa na minyoo, nenda kanunue, kachimbe mzizi wa nyanya chungu, chemsha ule mzizi wa chungu, chemsha, Kunywa vijiko viwili asubuhi kabla hujala kitu kingine, utatoa minyoo mpaka ushangae. Ni dawa nzuri sana kuondoa minyoo mzizi wa nyanya chungu kuliko albendazole. Na mnalima nyinyi wenyewe nyanya chungu, hamjui kama mizizi yake ni dawa. Mimi nawapeni akili tu, mwende mkapone, ndo fahari yangu. Tunaweka namna hiyo. Hata namalizia matunda mawili, alafu natoa siri, nafunga naondoka. Au kuna mtu namkwaza? Kama tunakwazana tusameheane. Nimeshaweka limao tayari. Mimi lengo langu nyinyi mpone, mimi nipate thawabu. Mungu ni mwema kila wakati. Leta tangawizi. Kaka, nimefurahi kukuona ndugu yangu. We tunafahamiana sana. Na wanasema zimu likujualo alikuli likakwisha. Tunaendelea, ni rafiki yangu wa miaka mingi. Hii nimeshika ni tangawizi. Kwa asiyefahamu, kama mama unakwenda hedhi bila tarehe maalum, wanasema una overbreed. Nenda kanunue tangawizi pamoja na mdarasini. Tengeneza chai ya tangawizi na mdarasini. Kunywa siku tatu. Utaingia hedhi kwa wakati bila maumivu yoyote. Hii ndio dawa mwanamke anayepitiliza hedhi. Mnaendaga meta, naomba nisafishwe, umekuwa sufuria wewe. Na tangawizi mnauza nyinyi wenyewe, lakini hamjui kama ni dawa ya mama anayepitiliza hedhi. Tunachanganya hapo na malizia matunda mawili na wapeni zawadi ya vitabu na funga na sepa. Mwenye masikio na anisikie. Tunaweka namna hiyo. Ngoja kwanza. Kabla sijaweka ndizi, kuna kitu niwafundishe. Wale ambao mnasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nenda katafute mmea unaitwa aloe vera. Unajua aloe vera? Uko kama mkonge lakini yenyewe ni laini. Ukatekate uchemshe. Ni mchungu sana kwa asili yake lakini ni dawa. Tumia kijiko cha aloe vera leo, kesho na kesho kutwa. Kale maharage na pilipili. Hakuna tena cha vidonda vya tumbo. Dawa mnaishi nazo lakini hamuzielewi. Kuna kina mama zangu mko hapa. Pale sebuleni kwenu panajaa maji. Nimesema sebuleni. Kama hujui inamaanisha sebule gani, shauri yako. Ila nataka niwafundishe dawa ya kina mama wenye sebule zinazojaa maji. Dawa yake ni iseme isiseme? Nenda kanunue pilipili manga. Mnaijua pilipili manga eh? Tengeneza uji wa pilipili manga. Kunywa siku tatu. Utakuta sebule kavu na imerudi kwenye joto la asili kama zamani. Na ndio maana mama anapotoka kujifungua, kama maziwa hayatoki, wanamwambia kanywa uji wa pilipili manga. Mama wanasemaga wasemi, na ukinywa uji wa pilipili manga maziwa yanajaa, kwa kuwa vinaamsha tabia asili za mwili. Waingereza wanaita hormones. Hiyo dawa nyingine nimefundisha bure. Kwa wale ambao mna changamoto ya ugonjwa wa aibu kwa wanaume, wa misuli ya uume kushinyaa, yaani kajamaa kanazidi kuzama ndani kama kobe anaogopa jua, ngoja niwafundishe dawa. Kwanza niwaambie kwa nini tunakuwa na maumbile madogo. Niwaambie sababu, niseme. Munavaa chupi zinazobana. Wazee wetu wa zamani hawajavaa chupi, walivaa bukta na misuli, walikuwa na maumbile ya kutosha. Ukiniletea Masai hapa ana maumbile madogo, ninakupa hela. Si hawavai chupi, hawajawahi athiri misuli yao. Wewe unavaa kachupi kamebana kwenye kuvua mpaka uning'inie. Kwenye uume wa binadamu kuna misuli, unavyoikandamiza unapelekea kuwa midogo. Na ndio maana hata kama umevunja mkono, si wanafunga POP, wanaacha nafasi ya kuingiza kitu. Wakibana una paralyze. Ile damu inakuwa ifiki ile eneo kwa kiwango kusudiwa. Kwa kuwa mmeshapata shida, dawa yake nauza shilingi 2000. Siuzi mimi, inauzwa madukani huko. Nenda kanunue mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi mnayafahamu eh? Mafuta ya nazi coconut oil ambayo mnapakaga na watoto wadogo. Chukua yale mafuta ya nazi yale, yapashe moto kidogo, paka kwenye misuli ya uume kama unasugua taratibu. Ndani ya siku tatu maumbile yanakaza na kurudi kwenye asili. Na ndio maana hata mtoto mchanga akizaliwa, kama hapo tosi unacheza, wanampaka mafuta ya nazi. Kesho akiamka utosi hauchezi tena. Tiba mnaishi nazo hamzijui. Hata namalizia tunda la mwisho, natoa siri na wapeni zawadi ya vitabu, nafunga naondoka. Naomba nipatie ndizi. Hapa ndio kwenye siri nzito sana. Hapa una mtoto anayejikojolea kitandani. Hii ndio dawa yake. Tusiwachape watoto wetu viboko. Kukojoa kitandani ni ugonjwa na kumpiga binadamu sio dawa. Hivi nani alikwambia viboko ni tiba? Ngoja niwaonyeshe dawa. Na naomba mkafanye majaribio. Kama utampa mwanao leo amejikojolea, kesho nitakuwa nafanya matangazo karibu na polisi, njoo nichape viboko. Sema jamani, kibako aliwahi kuja kutuibia. Na ndio maana Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina mikoa 31, bara na Zanzibar, na mikoa inayolima na kula ndizi zaidi ni mikoa mitatu, na ndio mikoa yenye watu wenye akili zaidi. Si kwamba sisi hatuna akili, wao wanazo akili zaidi. Mkoa namba 1 unaongoza kulima na kula ndizi ni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa ndugu zetu Wachaga, wanapiga mtori kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Wachaga ndio kabila linaongoza kuwa na wasomi wengi Tanzania. Ukienda Moshi wamejenga magorofa mpaka kwenye mashamba ya mikahawa, wanakula sana ndizi. Kabila la pili ni Wahaya. Nenda kule Bukoba, wasomi ni wengi sana. Na ndio maana majaji wa Tanzania wengi wanatoka Bukoba. Makadinali wa kanisa Katoliki wawili wametoka Bukoba, Rugambwa marehemu na Rugambwa wa sasa, kwa kuwa wanakula sana ndizi. Na kabila la tatu ni Wanyakyusa. Nenda Rungwe, mama wa Rungwe akiwa na watoto wanne, watatu wana elimu ya chuo kikuu, wanakula sana ndizi. Na ndio maana kwenye mkoa wenu wa Mbeya, Mheshimiwa Tulia Ackson katokea Rungwe, Mwandosi ya Rungwe, Mwakyembe Rungwe. Mahali ambapo wanakula ndizi wasomi ni wengi, kwa sababu pana madini ya zinki zina flash neva za ubongo. Hata kwa watoto wetu, nunua ndizi ikatekate na maganda yake, kausha, Saga upate unga. Unga wa maganda ndizi yaliyosagwa kijiko kidogo, changanya kwenye maji ya mchele. Mpelekee mwanao anayejikojolea kitandani. Anywe leo, kesho na kesho kutwa. Akijikojolea navunja spika na acha kazi. Ukiona hii kukausha ni kazi, nenda katafuta. Pisheni njia katikati hapo. Acheni njia katikati. Watu wapite na bodaboda katikati yenu. Pita katikati hapo. Tusogee kuna huku, tuache njia katikati. Maana nao wana haki ya kutumia barabara. Angalia pita katikati shehe wetu. Maana afya ndio mtaji wa kwanza mwanadamu. Tunaweka hapa ndani. Sasa ngoja tukamue tuone matokeo. Hapa ndipo utajishangaza katika akili yako. Nichafulie maji. Watu wasipoona hawaamini. Na Mtanzania kubisha ndo asili yake. Anaweza kabishana hata na redio. Inamwambia saa 2 kamili, saa 2 bado. Hata redio anaweza kaibishia. Ndo akili tumejaliwa kuwa nazo. Nichafulie pale. Sasa angalia maajabu ya matunda yaliyochanganywa. Mama, unajua mwenye afya hawezi kumjua umuhimu wa daktari. Ila pakiuma utanisikiliza kwa heshima sana. Kwa kuwa mimi naamini katika mambo yote ya mwanadamu chenye maana ni uzima. Pesa ni matokeo tu, na tukifa tunaziacha. Hakuna mtu aliwahi zikwa na hela zake. Ulikozikuta ndo utakakoziacha. Chenye maana katika dunia, pigana vita vizuri, imani ilinde mwendo, ukisha uishe salama. Ayangalia ninachofanya pale, tunakwenda kukamua sasa. Huu ni mchanganyiko au nimeweka ilizi hapo? Nimechanganya matunda peke yake na nimesema ana faida gani. Sogea hapa kijana wangu, watu waone wakafanya majaribio na wao. Sasa tunakamua. Nini? Nimekusikia. Anasema fundisha na dawa ya ukimwi. Mimi naongelea habari za ukimwi. Ila kama una ukimwi usiwe na wasiwasi. Tafuta maji, loanisha udongo, acha udongo ulowane vizuri, na kila siku ya Mungu kabla hujalala, chota ule udongo paka usoni. Ukipaka mara nyingi ni jambo zuri zaidi. Unakuwa umezoea kaburi mapema, ukifa upati shida. Hiyo ndo dawa iliyopo. Hakuna dawa nyingine zaidi ya hiyo. Kwa sababu ndugu zangu, hatupati ukimwi sababu tunakula ugali. Tunapata ukimwi kwa kuwa tunazini, tunavuna tulichopanda, na mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Sasa angalia kinachofanyika pale. Huyu ni mfano mtu anayeumwa. Una malaria, una sukari, kichwa kinauma, kipanda uso, miguu inawaka moto inapata ganzi, una tezi dume, unawahi fika kileleni katika tendo la ndoa, una mtoto wako anayejikojolea kitandani. Ukichanganya mchanganyiko wa matunda kama nilivyochanganya mimi na hiyo juisi ukanywa, hayo magonjwa yanabaki kwa historia. Kwa kuwa kwenye vyakula matunda kuna virutubisho na tiba. Ili uamini, angalia. Nachukua hii naingiza humu ndani. Hizi rangi zote zinakwisha. Na kama ya maji hayajatakata nipigeni mawe nikafia hapo. Kwenye matunda kuna tiba na virutubisho. Angalia nguvu ya matunda. Tunamnywesha mfano wa mgonjwa namna hiyo. Tazama zile rangi zote zitakwisha pale. Tazama rangi zote zimekwisha. Akija mtu ambaye hatukuwa naye hapa, tumwambie maji yalikuwa mekundu, atakubali? Matunda yamepenya, yamepambana na zile sumu na kuziondoa. Mkila matunda mtaishi, mtapona na mtabaki mkiwa salama. Hata kwa sababu najua nimefundisha mambo mengi hamwezi kuyashika yote, nataka nitoe zawadi ya vitabu kwa watu 7. Naomba mkavisome. Mwenyezi Mungu anakwambia na umshike elimu, maana ni uzima wako. Na kwenye Korani, kwa ndugu zangu wanaamini kwenye Uislamu, aya ya kwanza aliyoshushwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu inasema ikla. Ikla neno la Kiarabu, tafasiri yake soma. Mungu alimwambia Mtume soma. Ikla maanake soma, maana elimu inakufanya uondokane na ujinga. Hata naomba nigawe vitabu, nitatoa siri alafu nafunga naondoka. Kaka.